Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa. Baada ya Alikiba kuwa amemjibu shabiki yake ambaye anajiita Leopard JR. Leopard JR ambaye bwana amekuja na kumuuliza Alikiba. Ni huko Twitter by the way. Alienda na kumuuliza Alikiba kwamba Alikiba, kwa nini unadharau sana mwanangu? Kwa nini unadharau sana mzee? Kwa nini unadharau sana? Kwa sababu waga kuna watu wana madai kama hayo kwamba Alikiba waga ni mtu fulani mwenye dharau, anajiona anajisikia. So huyu Leopard anamuuliza Alikiba kwamba oya Kinye, nipo na swali la msingi sana. Why unadharau sana mzee? Akasema swali dogo la nyongeza, Amina hajambo? Unaona bwana, Amina hajambo? Alikiba akaja akamwambia, mwanangu we, moja kabisa, nimewahi kukudharau wapi? Nimewahi kukudharau wapi? Mbili, kuhusiana na swali lako la nyongeza kuhusu Amina, kasikilize wimbo unaitwa Sumu. Manake mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Yakaja akasema kwamba nampenda Kiba sana tu. Mimi pia waga naiga dharau zake. Kwa sababu kwamba sasa yeye anajuana naye wapi mpaka aseme anadharau? Kwa sababu kwamba kuna watu hii dunia wamejaa lawama tu. Utakuta mtu hamjui ila anasema jamaa anadharau. Yakaja akasema kwenye jambo la mtu kambali. Kwa sababu kwamba yani mtu hujawahi hata kuonana naye eti anadharau. Jibu humble sana kutoka kwa King. Kwa sababu kwamba kwenye jambo la mtu tu kambali. Yakaja akasema shabiki kafurahi kujibiwa. Yakaja akasema kwa hiyo ni kweli Diamond Platnumz alikula Amina. Si mnaona jamani, au hamjaelewa jibu la pili? Yakaja akasema pia kwamba tuliosoma Cuba hapo kwenye swali Amina hajambo, Alikiba akajibu kwamba asiulize wake za watu watapigwa kijana. Anauliza mke wangu ajambo wa nini? Yakaja akasema kwamba we kasikilize wimbo wa sumu, kwa sababu kwamba mume wa mtu hajawahi kuwa sumu mbele. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba jibu zuri, kasikilizeni tu nyimbo wa sumu. Yakaja akasema yani sijaelewa hata kajibiwa nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimesikiliza mara 10 sahihi nalia tu. Yakaja akasema kwani kweli yale ya Diamond Platnumz aliyoyasema? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema nyie wote mliotuma comment za ushubwada, Kiba anasema mke wake bado yupo naye. Yakaja akasema kwamba kajibu mara mbili mbili dadek. Yakaja akasema kama Mondi nini sasa, maana kama maisha sijui maana gani huyu. Yakaja akasema unaweza kuta huyo Leopard ni akaunti feki ya Amina Rikesh. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba simpendi huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba unaweza kuta huyo Leopard, okay. Huyu akaja akasema jibu kwenye jambo la mtu kaa mbali. Jibu ni kwamba kwenye jambo la mtu kaa mbali. Mwingine pia akaja akasema sawa, ila pamoja na dharau zake akumbushwe tu kuwa Jay Melody tayari kamzidi, maana tukisema Zuchu atasema Lebo. Huyu akaja akasema Jay Melody kamzidi kwenye nini sasa? Kwa sababu kwamba ndo yale yale anaulizwa huyo mwenzio kakudharau wapi? Okay. Yakaja akasema Jay Melody au Zuchu wamemzidi nini sasa? Yakaja akasema wewe umeanza shabikia mziki jana. Alikiba na miaka 21 kwenye game. Anazidiwa na underground wanaojitafuta. Ali ni legacy. Kwamba Alikiba ana legacy, hata akifa ana historia ndefu. Hao uliowataja check historia zao. Wikipedia, Google ndo utaelewa anachokwambia. Yakaja akasema kwamba mke wa mtu ni sio sumu. Mke wa mtu anakuwa sumu, mke wa mtu ni mke, ni mke wa mtu tu. Sumu inatokea wapi sasa jamani? Yakaja akasema sumu ni mume wake. Yakaja akasema wewe kasikilize wimbo unaitwa Sumu utaelewa. Kwa sababu kwamba mfano asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Si kama eti mguu wako utavunjika, tumia akili mtu wangu. Kasikilize Sumu. Yakaja akasema basi endelea tu kutembea na wake za watu, alafu ndo utajua hiyo sumu inatokeaga wapi. Kwa sababu kwamba huyu jamaa kweli anajisikia, huwezi acha flow Kwamba huwezi acha follow hata mtu mmoja, hata watu wako wa karibu. Mimi niliamua ni follow mtu anajisikia kama mwanamke apite hivi. Diamond Platnumz ni mtu sana ise. Mwijaku angelikuwa anamtukana Kiba kama anavyofanya kwa Diamond Platnumz angejuta. Yakaja akasema kila msanii ana lifestyle yake, haiwezekani wote wafanane. Yakaja akasema kufollow mtu sio lazima. Beyonce hajamfollow hata mumewe Jay-Z. Anasema je, hizo ni dharau? Anasema nope, ni lifestyle tu. Kwa sababu kwamba wapi lifestyle hadi kwa watu wako wa karibu. Sema ndio hivyo jamaa, mimi huwa simuelewi tu hadi nyimbo zake. Yakaja akasema ndo yale yale tena aliyoulizwa mwenzio. Anasema kwamba kakudharau wapi, amerudia huyu comment. Kwa sababu kwamba wasanii wake ungemjua bila kuwa kwamba wasanii wake ungemjua bila kuwa naye hapo. Kinachoua mziki wetu ni chuki na utimu. Hakuna msanii mwenye njaa kwa ali na maisha wanayoenda na maisha wanayo. Nenda Kings Music headquarters pale Mikocheni utaelewa. Okay. Yakaja akasema bro, kwenye maisha kila mtu anafanya anachokipenda, sio lazima huyo Diamond Platnumz mwenye unampenda awafollow watu. Anasema ila naye alikuwa na huo mchezo wa kutofollow watu pia. Mwingine pia akaja akasema kuna vijana wana comment za makasiriko hasa huko Twitter, yani kama huna busara unaweza ukapayuka. Yakaja akasema yani mtu unakutana naye unakaa naye kwamba yani mtu huwa ukutani naye ukakaa naye, unajuaje kama anadharau au ndo huvyo wafuata comment za mitandaoni. Kwa sasa kwamba haya sasa, mashabiki wenzangu wa Team King, wa Team Konde Gang for life hawaniwezi single again, ndo habari ya mjini. Ogopeni matapeli tafadhalini. Yakaja akasema kwamba alifikiri hata atapewa jibu gani make kwamba make hii ndo mke, labda alikuwa anamaanisha mke wa mtu sumu, halafu wewe ndo unadharau. Mpumzisheni bosi wangu jamani, dharau unaijua wewe, kaa kimya bwana.